Diamond Platnumz ana ndugu wangapi? Ndugu kama ndugu wa familia moja, yani siblings. Waingereza wao wana neno sahihi kabisa, sio just relatives, siblings, wale ambao kaka, dada na nani, sio? Hilo ni swali ambalo kama ungeniuliza ama ningekuuliza miaka tuseme 3 ama 4 iliyopita, ungesema kwamba ana dada yake aitwaye Esma ambaye ni kwa upande wa mama yake, halafu ana dada yake mwingine ambaye ni Queen Darleen ambaye ni upande wa baba yake. Lakini story hii ilikuja kubadilika Januari mwaka jana baada ya mama yake Diamond, Bi Sandra, alipoweka wazi kwamba Mzee Abdul sio baba yake Diamond Platnumz, bali kuna mzee aitwaye Nyange, na huyu amemzaa Diamond Platnumz pamoja na Ricardo Momo. Kuanzia hapo tukamuongeza Ricardo Momo kwamba ni ndugu yake vile vile Diamond Platnumz na kaka yake, na tukamtoa Queen Darleen kwamba sio ndugu yake wa damu kwa sababu ya hiyo story kwamba Mzee Abdul sio baba yake Diamond Platnumz. Nikikuuliza leo hii Diamond Platnumz ana ndugu wangapi? Pengine utanijibu kuishia hapo. Lakini story inaendelea. Diamond Platnumz ana ndugu mwingine tena ambaye ametutambulisha kwake, ni huyu hapa aitwaye Iddy Santos. So huyu hapa kwa wengi hafahamiki sana, labda kama wale ambao wanamfuatilia sana Diamond Platnumz ama Ricardo Momo wanamfahamu kwa sababu ana followers wake kama 70,000 hivi. So leo Diamond Platnumz ameposti picha ya Iddy alafu akaandika love you young bro, akaweka emoji ya love pamoja na kumtag hapa Iddy Santos. Ukienda kwenye page ya Iddy Santos ni huyu hapa, picha zake nyingi, naye vile vile yuko Wasafi na vitu kama hivyo. Unaona picha kama hii hapa, leo ndo ameiweka hii. Waona watu wanamfahamu, wale ambao ni wako karibu na Diamond kwa muda mrefu wanamfahamu. So leo inaonekana ni birthday yake, na ndio maana Diamond Platnumz ameweka hiyo picha na kumwambia love you young bro. Tu peruse tuweze kumfahamu vizuri, tuone connection yake na Diamond ikoje. Kuna hii hapa picha ambayo alipost akiwa na Ricardo Momo, akaandika tu bro. Alafu katika comments hapa kuna Mbosso anasema bora upige nao picha wapunguze makali kidogo watakuua. Alafu Diamond Platnumz akawa ameandika kamati kuu, yes no doubt. Unaona ukija huku chini anasema hehe no doubt na ni nini. Sasa angalia hapa wanafanana sana. Muangalie vizuri Santos na kidevu chake na mdomo Diamond mtupu. Twende chini huku katika hii hapa picha alimpost Diamond na kuandika baba madevu nisipojifunza kwako nijifunzie wapi kwa Ricardo Momo au yes no doubt, akawa ameandika hivyo. Kuna hii hapa video ambayo aliiweka ambao wengi wanasema hapa ni Diamond mtupu, alikuwa anaendesha gari. Cheki hapa akiwa amegeuka upande mwingine. Angalia hii video. Anaendesha gari hapo akiwa na hisia zake. Angalia jinsi ambavyo kwa upande huu hapa anafanana na Diamond, eh? Na hii ni video muda mrefu sana. Hapa angalia, wanasema sema tos hapo kama Nasiba. Alafu mwingine akasema, akacheka. Alafu akasema walai. Mwingine akasema ila kweli damu bwana kabisa. So wengi wamekubali kwamba hapa anafanana sana na Diamond Platnumz. Hapa anasema unafanana na Mondi walai. Huyu mwingine anasema nikajua Mondi kumbe mdogo wake. Haya braza, nilijua Simba kabisa, yani mdomo wa Simba kabisa. Kucheki sie bwana kweli Nyange family. Kwa hiyo leo mimi kwa kumbukumbu zangu ndio nimeona Diamond Platnumz akimweka picha rasmi, japo hiyo inafahamika kwa watu wengine. Hii hapa ni picha ya Nyange family wote, Ricardo Momo, Diamond Platnumz pamoja na Iddy mwenyewe hapa. Na unaona jinsi ambavyo kuna mfanano kati ya wawili hawa. Hapa Iddy akiandika bro Diamond Platnumz, eh? Ukiangalia picha nyingi unaona ni mtu ambaye yuko close sana na familia ya Diamond kama kawaida, yuko vizuri sana, lakini ndo hivyo Iddy hajajitokeza sana kama wengine ili tuweze kumfahamu sana kwamba yeye ndugu yake Diamond na nini. Yeye naona kama vile amelay low kiasi, japokuwa ndo hivyo hata kazini kwa Diamond Platnumz yupo Wasafi, bila shaka anafanya kazi hapo, ana kitengo chake hapo na vitu kama hivyo. Lakini ni mara chache sana hata Diamond Platnumz mwenyewe sikumbuki lini zaidi ya leo ambapo amempost kama hivi ama amempost akiwa naye karibu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo Diamond ameamua kufunguka kwa kumwambia mdogo wake love you young bro. Pengine huu ni mwanzo wa kumtambulisha vizuri zaidi na muda wa kushine bwana Iddy, kwa sababu ukishakuwa na undugu na Diamond Platnumz, I'm telling you, ustar nje nje.
So tegemea kuona followers wanaongezeka kwa bwana Iddy Santos kama Diamond akiendelea kumposti hivi kama alivyofanya leo hii. Kwa sababu leo ni siku yake ya kuzaliwa, basi ndio maana Diamond akaamua kufanya hivyo. Na ameriposti hii hapa ya Diamond Platnumz, akawa ameweka tu hizo emoji za love.